Farisayo huyu alimwalika Yesu ale chakula pamoja naye nyumbani kwake. Yesu akaketi ili apate kula.
Sikilizeni watoto, ondokeni. Mmenisikia? Nenda. Wanakwenda kwa ujeuri wao, lakini ni watoto wazuri.
Anafanya nini hapa?
Sijui.
Anafanya nini hapa?
Mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu anayemgusa. Angejua jinsi anavyoishi maisha ya dhambi.
Simoni, ninamjua mwanamke huyu. Ngoja nikwambie kitu. Mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alimdai dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Ni yupi atakayempenda zaidi?
Ni yule ambaye amesamehewa nyingi.
Umeamua haki. Wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa ajili ya miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kunipangusa kwa nywele zake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, lakini huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Basi nakwambia, dhambi zake nyingi amesamehewa kwa kuwa amependa sana. Lakini aliyesamehewa kidogo hupenda kidogo. Umesamehewa dhambi zako. Imani yako imekuokoa. Nenda kwa amani.